Neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Ni kwamba kamati ya mabadiliko ya uendeshaji wa klabu iliundwa na uongozi wa Yanga, kamati ya utendaji, na dhamira kubwa ilikuwa ni kutazama mfumo mzuri zaidi wa kiuendeshaji wa kisasa utakaoisaidia Young African kuendeshwa kisasa zaidi na kutimiza malengo yake ya umiliki wa wanachama, kuwe na maslahi ya wanachama, kuwepo na maslahi pia ya wawekezaji. Lakini hatua ambazo tulizianza baada ya kupewa hii kazi sisi kama kamati ilikuwa ni kutazama ukubwa wa hii kazi. Nilieleza hayo mwanzoni mwa mwaka huu tulipokuwa tuki saini mkataba kati ya klabu ya Yanga, La Liga pamoja na mfadhili wetu GSM. Kwa hiyo sina sababu ya kurudia sana, lakini pengine ni muhimu tu niseme kwamba tulipopewa hii kazi tuliona kuna kila sababu ya kumtafuta mshauri mtaalamu atakayeweza kutusaidia, kwa sababu kazi za namna hii duniani huko zimewahi kufanyika na wapo wataalamu ambao wana uwezo wa kufanya kazi za namna hii. Baada ya mchakato mrefu kama alivyozungumza injinia, ilifika hatua ambapo tulimpata mganga wa tiba ya maradhi yetu ambaye ni La Liga. Tulikuja siku hiyo hapa kwenye jengo hili tukasaini naye makubaliano, lakini mchakato wa mabadiliko kama ambavyo mtaendelea kupewa taarifa ni mchakato ambao una changamoto zake, ni mchakato ambao ni mkubwa kiuhalisia. Kwa hiyo tulipompata La Liga na kuingia naye makubaliano, vipaumbele vyetu viwili vya kwanza vilikuwa ni kwamba moja, watusaidie katika mchakato mzima wa kufanya mabadiliko kwenye uendeshaji, management, uongozi kwa maana hiyo, na kimfumo. Natumia maneno ya Kiswahili ambayo yatafahamika vizuri zaidi ili ujumbe uweze kufika kirahisi zaidi. Lakini kitu kingine sambamba na hilo, tuliona kwamba klabu ya Yanga imejikita zaidi na katika dhana nzima ya umiliki wa wananchi, ndio maana inaitwa klabu ya wananchi. Kwa hiyo kitaalamu hili neno tunaliita fan engagement, namna tutakavyoweza kuwahusisha wapenzi wetu, wanachama wetu na mashabiki wetu katika namna ya uendeshaji ambao watajiona ni sehemu ya klabu yao, tofauti na vile vilabu ambavyo huwa vinaendeshwa kibiashara. Maslahi makubwa yanakuwa zaidi kwenye biashara kuliko kwenye upenzi, kuliko kwenye mahaba na klabu yenyewe. Kwa hiyo sisi hiyo component hatukutaka kuiacha pembeni hata kidogo, kwamba tuwe nayo, tusafiri nayo na tuwe nayo pamoja. Kwa hiyo dhana hizi mbili ambazo nitazungumza asubuhi hii ya leo na kutaka zifahamike zaidi ni kwamba kwa nini tulichagua management, uendeshaji? Kwa sababu huo ndo mfumo, huo ndo msingi na ndio engine hasa ya kuiendesha club, ya kuiendesha taasisi yoyote. Lazima uwe na mfumo mzuri, lazima uwe na management nzuri itakayokuwezesha wewe kufika kule unakotaka. Lakini hatua hii nyingine ya fan engagement, utaona kwamba aina na asili ya klabu yetu kama ya Yanga, tunayo matawi, tunao washabiki, tunao wapenzi. Hatukutaka kuwaacha nje ya mfumo, lazima wawe ndani ya mfumo. Kwa hiyo hizo ndo kazi mbili ambazo tulizifanya. Sasa tulipoingia kwenye ule mkataba, wenzetu La Liga walitusaidia sana. Wakasema kama hivyo vitu viwili ndio vipaumbele vyenu, tutawatuma wataalamu, tutatengeneza timu ya wataalamu itakayofanya kazi na nyinyi, tupate taarifa zenu, kwa sababu sisi wenyewe hawatufahamu kwa kiasi hicho. Walitengeneza timu yetu ilivyo, na kwa mujibu wa makubaliano yetu na mfadhili wetu GSM, na nitumie nafasi hii wakati nikizungumzia point hii kuwashukuru sana kwa kazi kubwa walioifanya kwa kutufadhili. Ufadhili huo ni mkubwa na ni ufadhili muhimu. Kumbuka kwamba taarifa ambayo tulikuwa tunadhamiria kuipata kutoka kwa huyu mshauri mtaalamu ni taarifa ambayo itadumu vizazi na vizazi. Alipokuwa anasema engineer hapa kwamba leo ni siku muhimu sana katika historia ya klabu ya Yanga, kwa kweli mimi naunga mkono na nadhani na wenzangu mtaunga mkono katika maana kwamba maandishi haya yataendelea kuishi. Sisi tunaweza tusiwepo, lakini maandishi haya yataendelea kuishi, na inategemea ni namna gani ambayo uongozi utakaokuja utakavyoweza kuyatumia.
Subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.